Tunaishi kwenye nyakati ambazo kila mtu ana haki ya kusema, na hii imewafanya watu kukatishwa tamaa kwenye mambo mbalimbali wanayoyafanya. Na kwa bahati mbaya, wakati mwingine watu hukata tamaa kwenye mambo mema waliokuwa wanayafanya na kujikuta wakijinyima kufikia mafanikio waliotakiwa kuwa nayo. Hii inasikitisha sana, lakini uzuri ni kwamba kuna watu husimamia kile wanachokiamini licha ya kuwa kuna kundi kubwa la watu wanaowakatisha tamaa. Na mfano watu hao ni kijana katika kisa hiki ambaye licha ya kuchekwa na kijiji kizima kuhusu jambo lililokuwa analifanya, haikumzuia kufikia mafanikio yake na hata dunia kumtambua na kumheshimu. Karibu nikupe kisa hiki kitakachohamasisha maisha yako. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kisa hiki kinamuhusu kijana wa Kimalawi anaitwa William Kamkwamba aliyezaliwa katika kijiji kidogo sana cha Wimbe. Kijana huyu alizaliwa katika familia ya hali ya chini sana, hivyo kipato chao hakikutosheleza mahitaji yote kwa wakati husika. William alipenda sana shule, lakini hata alipotaka kuendelea na masomo ya high school, jambo hilo lilikuwa gumu sana kwa kuwa wazazi wake hawakuweza kumudu, na pia wakati huo alikuwa na wadogo zake wengi sana ambao pia wanahitaji kwenda shule angalau ya msingi na sekondari. Lakini pia katika mwaka huo huo ambao alitaka kwenda shule, kijiji chao kilikumbwa na njaa kali, na hii ilichangiwa na hali mbaya ya hewa iliyosababisha kilimo kisikubali. Hivyo hata biashara ya mazao iliyokuwa ikiwasaidia kupata mahitaji haikuweza kufanyika mwaka huo. Hivyo William ikabidi abaki nyumbani na kuendelea na maisha kama kawaida. Ilifika wakati William akachoka kuzunguka zunguka mtaani na kukaa vijiweni na marafiki wakipiga soga zisizo na maana. Akaamua kujiunga na maktaba ambayo ilikuwepo kijijini hapo, lakini kulikuwa na kitu kimoja tu ambacho William alikuwa akivutiwa nacho: umeme wa upepo uliokuwa unatumika katika soko la kijiji. Na kwa wakati huo ni jengo moja tu lilikuwa linawaka umeme kijiji kizima. Na kijana huyu alitamani sana umeme, kwani wakati anajisomea vitabu katika maktaba alikuwa hapati wasaa wa kusoma wakati wa jioni, kwani giza lilikuwa linamzuia. Lakini hii haikumzuia kuwa msomaji wa vitabu, na alipenda sana kusoma vitabu vya sayansi. Licha ya vitabu hivi kuwa vya zamani sana, William alikuwa akiweka juhudi kubwa sana kwenye kuongeza maarifa. Kwa kuwa alitumia muda mwingi kujitenga na wengine, alikuwa akisemwa sana na kuchekwa. Alionekana kama mtu aliyekosa mwelekeo, lakini hiyo haikumkatisha tamaa. Siku moja akiwa anaangalia vitabu vya kusoma katika maktaba, alikutana na kitabu ambacho kilikuwa kinahusu mambo ya umeme wa upepo. William alifurahi sana, kwani alikuwa akipenda kufahamu kuhusu umeme huo ambao ulikuwa unafanya jengo moja tu liwe na mwanga kijiji kizima. Baada ya kuanza kusoma kitabu hiki na kuona michoro mbalimbali ya jinsi jenereta ya umeme wa upepo inavyoundwa, alikuja kujua kuwa haikuwa ngumu kama alivyodhani. Hivyo akaadhimia moyoni mwake lazima atengeneze jenereta kama hiyo. Michael alijiamini sana, lakini kulikuwa na tatizo moja tu, sehemu ya kupata vifaa vya kutengenezea. Alipokuwa akihangaikia spea za kutengeneza mtambo wake, alipata wazo la kwenda kutafuta tafuta katika dampo kubwa lililokuwepo kijijini hapo. Jambo hili lilimfanya watu wazidi kumcheka na kumdharau na kumwona amechanganyikiwa, kwani si kawaida kumwona mtu mwenye akili zake timamu akifukua fukua takataka za jalalani kila mara. Ilifika wakati mpaka wakawa wanamuita mjinga wa kijiji, lakini kijana William hakuweza kukata tamaa, kwani alijua anachokifanya. Hakuwa akipata anachokitafuta kila wakati, lakini baada ya muda alifanikiwa kukusanya anavyovihitaji, na hapo ndipo akaanza kutengeneza mtambo wake wa umeme wa upepo. Hakuna aliyeelewa anachokifanya, hivyo machoni mwa watu wengi alikuwa akionekana mtu asiyejielewa. William aliendelea kutengeneza mtambo wake kwa vifaa chakavu alivyobahatika kuvipata, huku akifuata kanuni kama ilivyoandikwa kwenye kitabu. Baada ya muda, watu walikuwa wakija na kuangalia kitu kinachotengenezwa na kijana huyu. Kila mtu alikuwa akisubiri kuona matokeo yake. Baada ya muda mrefu wa kutengeneza mtambo huo, kijana William alikuwa amefikia hatua ambayo aliona anaweza kuwasha mtambo huo. Ilipofika jioni ya siku hiyo, watu wa kijiji hicho walikuwa wakipeana taarifa kwa kasi kuwa kuna jambo limetokea nyumbani kwa Kamkwamba. Hivyo wakawa wakienda kwa makundi kutazama, na walipokuwa wakikaribia, Walikuwa wakipokelewa na mwanga mzuri sana kutoka nyumbani kwa kina William. Taa zilikuwa zinawaka kila chumba. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Kila mtu alianza kubadili mtazamo wa vile alivyokuwa anamfikiria kijana William. Watu walianza kumheshimu na kushangaa amewezaje kufanya jambo kama hilo. Na tangu hapo ikawa kila jioni watu wanakusanyika nyumbani kwa Kimkwembe kutazama umeme. Kisa hiki hakikuishia hapo, kwani ndio kwanza maisha ya William yalikuwa yanaenda kubadilika. Mwezi mmoja baadaye, kundi la wavumbuzi wa Kiafrika walikutana katika mji mkuu wa Malawi, na baada ya kisa cha William kusikika, waandishi wa habari waliungana na watu hao kwenda kumulika na kuandika kisa cha kijana huyo. Na baada ya kisa chake kuandikwa katika gazeti na mitandaoni, maisha ya William yalianza kubadilika hatua kwa hatua. Ilikuwa kama bahati, Emeka Okofo, mkurugenzi wa TED Global Nigeria, aliona video kuhusu William, na kwa maneno yake anadai kuwa alivutiwa na kijana huyo na hakuwa na shaka na kipaji chake. Hivyo akafunga safari na kwenda katika kijiji cha Kwembe ambako alijionea kile William alikifanya. Baada ya hapo akaamua mpe nafasi ya kushiriki katika mikutano ya TED. Na baada ya kijana huyo kuongea kile alichokifanya, watu wengi sana walihamasika, na haikupita muda akapata ufadhili wa masomo kusoma shule nzuri mji mkuu wa Malawi. Lakini baadaye pia aliweza kupelekwa kusoma African Leaders Academy iliyoko huko Afrika Kusini. Baada ya kumaliza masomo, alirudi kijijini kwao na akatumia miezi kadhaa kutengeneza jenereta nyingine ya umeme wa upepo inayoweza kusambaza umeme kwenye nyumba zaidi ya moja. Baada ya muda, yeye na baba yake wakatengeneza pampu ambayo ilianza kutoa huduma ya maji kijijini hapo, kwani hapo kabla watu walikuwa wakitembea dakika 45 kufata maji. Kila wakati alipokuwa akipata ufumbuzi mpya, alikuwa akiutumia kuboresha maisha ya watu wa kijijini kwao. Na haikuishia hapo, umaarufu wake ulizidi kukua pale ambapo kitabu kuhusu maisha yake kilitolewa. Lakini pia kitabu hicho kilikuja kutolewa filamu inayoitwa The Boy Who Harnessed the Wind, yaani mvulana aliyevuna upepo. Na hii inatuonyesha kuwa lolote linawezekana, kama William alivyotoka kuwa kijana anayechekwa mpaka kuwa shujaa wa kijiji. Asante kwa kutazama kisa hiki. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine na kutakia wakati mwema.